Kwa sasa hivi katika game ya Bongo Flava ukitaja moja kati ya ngoma kali huwezi ukaacha kumention ngoma ya watoto ya Country Boy featuring Harmonize aka Konde Boy. Wasafi Festival pande za Dodoma 2019 tuko na Country Boy backstage. Yo Country, inakuaje?
Yeah, kama kawa.
Shwari tu. Kwanza tukianza kwenye kodi, umelipuka. Kwanza cost yake ikoje? Labda kuna duka ambalo linasimamia muonekano wako kwa siku ya leo ama kuna fashion designer yote ambayo anasimamia muonekano wako kwa siku ya leo?
Actually mimi ni mtu wa designing. Mimi napenda fashion. So kuna watu ambao pia wananizingatia, wanapenda fashion yangu. Mimi actually hapa sijatumia cost yoyote. Ni mtu ambaye nashirikiana naye katika mavazi, ameamua kunibunia yeye mwenyewe for love. Anaitwa Ghost El Chapo. Anapatikana hapa Dodoma, ni one of the biggest clothing line ambayo inapatikana hapa Dodoma, wanauza nguo kali sana. So ameamua kunidesign na kila mara ambapo nakujaga Dodoma and mostly hata katika baadhi ya video zangu pia natumiaga yeye kama mmoja wa madesigner ambao ananidesign katika video zangu, kama vile Mwa ameweza kunidesign huyu jamaa. So ni mtu ambaye ananidesign vizuri, sababu mimi pia napenda fashion. So kila mkoa najaribu kuangalia katika watu ambao wananipenda. So mmoja kati ya madesigner ambao wananizunguka katika mimi katika kazi yangu ya muziki ni Ghost El Chapo, kuna Stefarito, kuna Elfire, kuna B-Boy Stance, B-Boy anatokea Moshi, is one of the greatest kabisa, anaitwa B-Boy. So ni vipaji ambavyo vya Tanzania, naamini wanajua fashion, wanajua watu kupendeza, so ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana nao. Yeah.
Hofu ya Country Boy kabla ya show ni ipi na kipi ambacho atahakikisha Country Boy kwamba kinafanikiwa, bora vingine vifeli lakini hichi kifanikiwe katika show?
Cha kwanza kukamilisha kile ambacho nimekihitaji. Mimi siamini katika shangwe kwanza, siamini katika mashabiki kufurahia. Naamini kwanza katika kile ambacho nimekipanga nikideliver ipasavyo. So cha kwanza nahakikisha kile ambacho nimekipanga nikideliver vile vile, then mashabiki wao wataamua, kwa sababu mimi ndo nawatengenezea wao package, sio mimi, sio wao, mimi ndo nawatengenezea wao package. So lazima nihakikishe mimi nafanya kitu kikubwa kwanza.
Tumeona Harmonize amefungua njia kwa Country Boy collab na Seishay. Hivi nataka kujua reaction ya Country Boy kwamba amekutanishwa na Seishay, kwamba ataingia studio na Seishay, atapiga naye kazi, ilikuwaje?
No, actually huwezi kutegemea, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo unavitarajia au moja kati ya ndoto au moja kati ya vitu ambavyo unatamani kuwa navyo, kufanya collab na wasanii wengi international, nje ya Tanzania, umeelewa? Lakini unapokuwa umekaa unawaza, unachukua kawaida kwamba mimi nitafanya nao, lakini inapokuja pia huwezi kuamini kwa sababu it's a dream came true. So ni kitu kikubwa. I was very happy. Shout out to him. Ni moja kati ya mshikaji ambaye ana support. Nimeshukuru sana, ameweza kunipa connection pia. Ana love nzuri, ameweza kunionyesha mapendo, ameweza kukubali. Anaamini kwamba mwanangu naweza nikakutanisha na mtu fulani, hiyo ni kitu kizuri unajua. So kila msanii anaweza kufanya hivyo, but yeye pia ameweza kuona. So nashukuru, ameplay part kubwa sana Konde Boy, shout out to him.
Prediction ya watu wengi kwamba Country Boy ni moja kati ya marappers ambao watakwenda kuwa wakubwa sana Afrika na hata duniani. Na hata pia kuna post yako ambayo jana ulipost ukasema kwamba unaenda kuwa moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Hofu ya watu kukuamini sana, wewe inakutia vipi sana hofu watu wakiamini kwamba Country Boy atafikia level fulani, alafu wewe inakupa hofu vipi kwamba usipofikia ile level?
Hakuna hofu. Naamini katika muda. Nadhani hata mimi kile ninachokifanya iwe positive iwe negative, naamini kama bado muda watakuja kunielewa soon. Kwa sababu hata muziki sijaanza leo, lakini wamekuja kunielewa hivi karibuni. So naamini bado pia kuna vita nyingine ya kuaminisha watu kunivusha hapa, kwa sababu ndo kwanza nimeanza kukubalika Tanzania kwa muda wa miaka kama 10, nimeweza kukubalika ndani ya miaka miwili tu iliyopita, yaani mwaka jana mwaka huu. So you can see miaka 8 ilikuwa ni miaka mizito katika muziki wangu, lakini nilikuwa nipo comfortable, nilikuwa naamini kwamba naweza nikafanikiwa, naweza nikawa mkali kupitia sanaa yangu, nisikate tamaa. So bado nina njia kubwa, bado ninatakiwa nifanye vitu vikubwa kuwaaminisha pia. Sio kwa sababu mimi ni mkali basi tu ni push. Lazima nifanye kazi nzuri, niwaonyeshe wao pia waweze kusupport. So ndio nipo katika kupambana.
Okay. Mwana FA juzi alifanya interview moja kati ya vitu hapa nchini akasema kwamba moja kati ya wasanii ambao wanawasikiliza sana ni Country Boy pamoja na Chin Beez. Lakini kwa upande wa Chin Beez mbona sasa hivi amekuwa akiongea maneno kuhusiana na Country Boy kwamba anasema yeye ni mkali kuliko Country Boy. Kwa upande wa Country Boy kuhusiana na Chin Beez, maneno umeyasikia. Labda una lipi la kuongea kuhusiana na maneno ambayo yanakuwa yanaongelewa kwa sasa hivi na Chin Beez?
Cha kwanza sipendi kusema wewe ni mkali, hata mimi pia sipendi ukiniambia niseme mimi ni mkali wa sababu naongelea hapo, ukiongelea unaongelea tu ukali wa interview. Chin Beez anaongelea tu ukali wa interview kwamba yeye ni mkali kuliko mimi, yeye sijui ameshashika sijui namba 1 sijui wapi. Namba 1 iongelewi, namba 1 inaonekana. And Kama yeye ni mkali aje, as I said, sitaki interview naye na ana kiwango na mimi najituma sana to my side kama yeye mambo anajifeel. Kwa hiyo kama yeye pia anaweza kujisifia, mimi pia nikajisifia, kwa sababu mganga lazima kwanza ujisifie mwenyewe, lazima ujipende. Lazima wazo yeye pia Chin Bees ukimweza atajisifia sana. So kama naamini ni mkali, akae tafuta ma ghostwriter wamwandikie. Mimi nitakuja nitampikia tu freestyle, sitochana. Na naomba muwe mashahidi. Nitapiga freestyle, nitamwangalia kwanza alivyovaa juu mpaka chini. Alafu yeye andike mistari tu. Yaani akae na watu wake, andike mistari. Alafu mimi nita freestyle kuanzia alichokivaa juu hadi chini. Alafu tutajua ni mkali.
Wewe ulianza before Chin Bees. Ikitokea
Alafu nyimbo yake kwanza mimi ndo alinishirikisha, aliniomba mimi nifanye. Nachukia kusikia kati mnaniuliza maswali. Alafu pia maswali yenu mkisema mimi king. Sio Chin Bees ni king. Mnaelewa? Yule Chin Bees anaongelea uking. Sijui anakuwa amelewa au si nyinyi mnakuwa mmelewa, sijajua ni nani. Chin Bees anasema yeye ni king. Mimi sijawahi kujiita king, mimi ni father. Mimi ni baba. Akisema yeye ni father, mje mniulize kwamba kwa nini anasema yeye ni father. Ila anasema king, lakini kwa uking mimi nakuja kama mbishani kwamba yeye sio king. King ni Young Lunya, King ni OMG, King ni Sami Swag, King ni Moni, King ni nani? Ashindane na hao kama naweza.
Okay, turudi kwenye katika OMG, kila mtu ametoa kazi kama solo artist. Vipi, kuna mpango wote wa kufanya kazi na kundi kama kundi OMG ama member wote wa OMG, japokuwa Lunya ameshakushirikisha katika ngoma?
Na ngoma na OMG wote mmoja mmoja, afu na ngoma ya OMG ambao wamenishirikisha wao kwa pamoja.